Name of Jesus, I command breakthrough to come your way. Yeah, there is a good job for you. It's a good job for you.
Amen.
So I release it to you. It's time for you to go and get good money.
Amen.
Good money. Good money, good money, good money. Hallelujah.
Kwa majina naitwa Mary Kim, nimetoka hapa Mlolongo. Mtumishi wa Mungu amenena nami na akaniambia, akaniombea kwanza breakthrough na akaniambia kuna kazi nzuri inakuja ya pesa nzuri.
In the name of Jesus, I command breakthrough to come your way. Yeah, there is a good job for you. It's a good job for you.
Amen.
So I release it to you. It's time for you to go and get good money.
Amen.
Good money. Good money, good money, good money. Hallelujah.
Nilikuwa naaminia kupata kazi, yenye nilikuwa nafanya ilikuwa internship yenye nimefanya miaka 3, ikaisha January ya huu mwaka. And after hapo nikaamua kujishughulisha kufungua biashara. Lakini bado nilikifungua biashara, nilikuwa nafungua biashara nikiaminia Mungu kwa kazi nzuri ambayo amenipangia. Ni kuanzia January ya huu mwaka ambao sasa tuko Mei, tuseme ni miezi 5. Changamoto ni nyingi sana kwa sababu after hiyo internship kuisha mambo hayakuwa the same. Na venye nimesema awali nikajaribu kufungua biashara ya kuhawk business clothes, kids clothes, sorry. Na pia hiyo nayo haikuwa inaendelea vizuri, ilikuwa iko stagnant. So mambo hayakuwa mazuri. Changamoto ni nyingi, mahali nafanya pia watu wako around wananipiga vita, wananitaka nitoke hapo. Ikafika mahali ni kama nakosana na kila mtu ako hapo around. Wengine wanataka kulipwa ndio nikae hapo, na mimi sikuwa na pesa, nimeenda hapo kutafuta pesa inisaidie. Haya, pia sasa hiyo mizozoro pia ikaleta biashara yangu kurudi chini kidogo. Hakukuwa na sales kabisa, nafungua na nafunga bila kuuza ama hata bila mtu, hata mtu kuulizia zile vitu za nguo za watoto zenye nauza. So imekuwa na changamoto sana, na ndio hadi sasa nafanya, na nilikuwa nimeaminia Mungu kwa kazi ama biashara pia ikuwe na breakthrough. Ndio nimekuwa nikiaminia Mungu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo ni kazi yenye itaniondoa kwa aibu na ambayo ni kazi yenye itanisaidia kabisa katika maisha yangu, kwa sababu mimi ni firstborn na firstborn wa watoto 6, na baba yetu alituacha mimi nikiwa class 8. So maisha haijakuwa the same, tumekuwa na changamoto nyingi, na bado pia nimeolewa na niko na familia. So nilikuwa naaminia Mungu kwa kazi iliyo na pesa nzuri ambayo itanisaidia mahitaji yenye niko nayo. Na venye mtumishi wa Mungu ameongea, ninaamini itafanyika. Changamoto zimekuwa, wote tunaelewa kwamba ukiwa umeolewa pia unataka ukue part ya hiyo familia, hata kusaidia, si mume wako peke yake. Na hiyo ndio ilinisukuma hata ni after internship kuisha nitafute kitu ya kufanya nikuwe naweza saidia in 1, 2, 3 things. Na venye nimesema awali na venye niko firstborn, mama yangu pia ananitegemea, na nilikuwa nahitaji nimuone Mungu upande huo.
Nimeamini kwamba kwanza Mungu amesikia maombi yangu, maana nilikuwa ninamuomba anikumbuke, na imekuwa maombi yangu kwa wakati huu, nikamwambia Mungu mwaka usiishe kama hajanikumbuka. Kwenye mtumishi wa Mungu ameongea na mimi, nimeamini kwamba Mungu amesikia maombi yangu na atatimiza neno lake, venye amesema ahadi zake ni ndio na amina, na akiahidi anatimiza. Ninaamini kwamba atatimiza kwa wakati wake. Mimi langu sahii nimebaki ni kuamini na kumngojea. Msubirie Mungu, Mungu ni mwaminifu na akiahidi atatenda. Siku moja Mungu atamtembelea na atamtendea, na vile vitu alikuwa anapitia zitakuwa ni zimepitwa na wakati sasa. Atafurahia na asherekee na aseme Mungu ametenda.